Yohani, bengine banasema Yeremia, bengine nje ainsi de suite. Petro anasema wewe ni mwana wewe ndio Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na pale pale jina ya kwanza ya kanisa ikatoka, ikatokea. Njo Yesu akamwambia Petro, ile maneno ambayo umesema haiko damu na maji njo inakuonyesha maneno, c'est la révélation de mon Père qui est dans les cieux. Maintenant sikia Petro, we Petro, wewe ndio njo Petro. Sasa juu ya mwamba ambayo njo Kristo nitajenga nini? Kanisa langu. Sasa kwa ile wakati ba Petro kama Bayahudi Bashifu alikuwa na waza kanisa ni kugeuza jina ya Bayuda na unaileta inakuwa jina ya kanisa. Abakuyua kanisa ni nini. Yesu akabambia kusudi ile kanisa iwe, inabidi muhubiri injili kutoka Yerusalemu, mkitoka Yerusalemu muingie Yudea. Yerusalemu ni banani? Ni Bayuda tu. Yudea ni banani? Ni wale wale Bayuda tu. Sasa bakavuka mipaka, muvuke mipaka ya Bayuda muingie kwa Basamaria. Mkitoka kwa Basamaria munaenda wapi? Dunia mzima. Sasa kanisa haiko tu ya Bayuda. Kanisa maintenant ni wale watu ambayo wamefunguliwa kuamini Yesu, wawe batu ya biko Bayuda au biko Bayuda. Mais problème iko nini? Wakati sasa ba mitume ya kwanza ba Petro banapokea Roho Mtakatifu siku ya Pentecoste, bakasahau ordre ambayo Yesu alisema ke Yerusalemu, Yudea, Samaria na extremité de la terre. Bakasahau, wakasema sisi wa Yuda hatuna wakati ya kukusanyika na mataifa, sie tunabakia tu Yerusalemu. Ndio maana Mungu akakia kususciter Paul ambaye tunaita mtume wa mataifa. Leo mimi nasikia batu mimi banajiita ba mitume ya mataifa, sijui biko mitume ya mataifa en fonction de quoi? Ni kutokujua. Leo nasikia batu.